Wakati huo huo, watu walimtupia macho jaji kuna kama tamruhusu kusema alichotaka kusema au atasimamia kwenye mwongozo wa kukubali au kukataa mashtaka aliyosomewa. Mambo hayo. Ukimya huo ukiwa umetanda, wakili wa utetezi alisimama na kuomba ruhusa kwa jaji ya kuzungumza kwa sababu alipatwa na mashaka juu ya kile Daudi alichotaka kusema, lakini jaji alimtolea nje na kumweleza alihitaji kusikia mtuhumiwa alihitaji kusema nini. Daudi alijiweka sawa kizimbani pale. Kisha akaanza kusema.
Hakuna haja ya mashahidi wala utetezi zaidi dhidi yangu. Ni kweli nimemuua marehemu Saidi Kamaramo.
Alipotamka hayo, minong'ono ilipuka mahakamani humo. Watu walipigwa na butwaa juu ya uamuzi ule aliofikia Daudi wa kusema wazi juu ya swala hilo. Wengine walijiuliza sasa kwa nini alikuwa ameweka wakili wa kumtetea. Hata hivyo, minong'ono hiyo ilikauka baada ya wakili wa utetezi James Masika kukurupuka na kuweka pingamizi la Daudi kuendelea kuzungumza. Lakini pingamizi lake lilitupiliwa mbali kwa mara nyingine. Bado jaji alisisitiza mtuhumiwa aachwe azungumze alichotaka kusema. Daudi aliendelea.
Nimeamua kuweka wazi kuhusu swala hili kwa sababu ninafahamu hakuna namna inayoweza kumweka mtu huru zaidi ya kukubaliana na makosa aliyotenda maishani. Nilifikiri kulipa kisasi cha kifo cha kaka yangu Godwin dhidi ya marehemu Kamaramo kungenifanya kuwa huru na kuipata amani ya moyo, lakini nimekuwa kinyume na hivyo. Zaidi nimesababisha matatizo makubwa kwenye maisha yangu. Tena nimewasababishia matatizo na watu ninaowapenda. Zaidi uhai wa mdogo wangu ameondoka. Ni wazi damu yake inanililia. Mimi ndo chanzo wa yote. Nimempoteza dada yangu Irene. Mheshimiwa, mimi ni mkosefu. Hili nalo naomba nilikabidhi mbele ya mahakama yako tukufu. Kuna binti mahakamani hapa anaitwa Haris. Ni mtoto wa marehemu kaka yangu na umri wake ni miaka 3. Amekaa mstari wa mbele mapajani mwanadada mwenye kilemba cheusi. Namkabidhi mbele ya mahakama yako kwa maana kwamba alelewe na serikali. Hana mlezi. Mlezi nilobaki nilikuwa mimi. Nimeshindwa kumlea. Pia babake ashafariki. Mimi pekee ndo nilikuwa napaswa nimlee. Nimeshindwa kufanya hivyo. Kibaya zaidi, mama yake hajulikani alipo. Mimi kwake ndo nilikuwa msaada mkubwa. Mimi ndo nilikuwa mlezi wake. Na kwa sasa ninajua tu nakwenda kutumikia kifungo cha maisha. Nichukue nafasi hii kumwomba msamaha kwa kuharibu maisha yake, kwa kumfanya akose mapenzi ya baba yake mzazi na mapenzi yangu, kama nilivyomwahidi shangazi yake ya Irene. Niliahidi kuwalea, lakini nimeshindwa. Haris, Haris mwanangu, ninakupenda sana. Ninakupenda sana. Sana sana sana.
Daudi alilia kwa uchungu. Alihuzunika. Aliteseka moyoni. Alisema na binti huyo utadhani alikuwa anamuelewa. Kwa uzito aliomaanisha yeye yale aliyokuwa anayazungumza. Daudi aliendelea kuzungumza kwa kilio cha uchungu.
Ninakutakia kila la heri kwenye maisha yako. Ninafahamu mkononi mwa serikali utaishi vyema, ingawa si sawa ambavyo ingawa si sawa ambavyo ungeishi mikononi mwa baba yako. Nichukue nafasi hii kuomba radhi rafiki zangu Pasco na Bolito. Nakumbuka maneno yenu ya awali ya kunikanya kwenye swala hili la kulipa kisasi. Nimelitambua kosa. Nimelitambua kosa langu. Nimelitambua kosa langu. Na nimekubali kubeba msalaba, kwa sababu ni haki yangu kubeba msalaba huu kwako Flora.
Daudi alimgeukia mwanamke huyo aliyekuwa amempakata Haris na aliyewahi kuwa mpenzi wake.
Najivunia kukufahamu. Asante pia kwa kunihifadhia haya, Haris wangu. Nikuachie neno hili Flora. Nakupongeza kwa kushika kwako dini. Lakini mpenzi, kuna jambo ambalo Mungu amekuleta ulifanya duniani. Nalo ni zaidi ya kupumbazika na dini. Si mpango wa Mungu tuonekane misukule mbele ya uso wa dunia. Kisa hizi dini au kusujudu watu wanaojivisha unabii. Tumia ufahamu wako. Kwa sababu ufahamu ni moja zawadi kubwa kubwa ambazo Mungu ametubariki kuwa nazo. Mariam, niwe radhi. Niwe radhi Mariam. Tena unisamehe kwa yote. Nilitambua ninalolifanya, lakini sikufikiri kwa kina hiyo madhara yake.